What's up, guys? Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Of course, we are in Kirinyaga County at the launch of Raha Premium, and I'm here with the one and only number one artist in Kenya and East Africa, Stevo Simple Boy. Hi, Stevo.
Hi.
Mambo.
Poa.
Msamiati nayo.
Mimi siku mia ziko salama yani. Yani tuko mchaka mchaka.
Uko mchaka mchaka. Mchaka mchaka inamaanisha
Yani mambo yani iko fiti.
mambo iko fiti. But how are you?
I'm good.
Tunaona umedungia Raha Premium. Director, hebu take them down kidogo. I tell you guys, you can see Stevo Simple Boy's outfit. As I said, tuko kwa Raha Premium launch here in Kirinyaga. Acha tupige story na Stevo, si ndio?
Aha.
Mmekwaje?
Mambo imekuwa poa poa.
By the way, let me ask, unatumianga Raha?
Natumia raha.
How is Raha?
Raha iko salama, iko salama.
Chapati, ugali.
Ugali, kila kitu.
Kila kitu.
Hata na hiyo pia watu wa paka sahani ya raha.
Oh, kuna sahani za Raha?
Hii ni mtazamo wangu tu. Na vikombe.
Oh, unataka watengeneze sahani na vikombe na kila kitu ya Raha. Jamani Stevo. Management, I hope umesikia. Stevo anataka kila kitu ya Raha, si ndio? So, for how long have you used like Raha?
Almost 1 year.
1 year. Na umeipenda? Waambie ni nzuri.
Raha ukikula manzee unanenepa. Unanenepa.
So of course leo tuko mbona hujanena?
Mimi ni vile tu unajua. Okay, mimi najua niko hapa na pale.
No, yeah.
Na niko na vitu mingi, so siwezi nona.
Msanii ako busy.
Kunenepa. Kunona ni kwanga kwa wanyama.
Of course, Stevo, leo tuko hapa kwa launch ya Raha Premium. Maybe unaweza guzia tu watu tunafanya nini, tuko wapi ya and stuff.
Hapa tuko Kirinyaga. Tunazindua mashini ya unga ya chapari.
Oh, mashine. Oh, wow.
Chapari.
Si chapat.
Chapati. Sawa, chapati wale Wajaluo chapati.
Chapede. And of course msanii tunaona unafanya vizuri. The other day ulikuwa Tanzania na tulikuwa na pale na Chief Godlove.
Tanzania.
Ilikuwaje? How was it?
Hii ilikuwa poa. Chief akanipatia mokoto. Akasema nataka it tatu kutoka kwangu. Sasa nimemwachia, nimemtolea moja. So bado mbili.
Oh, like unamtolea yake yake.
Alikuwa anataka it zangu za tatu kali.
By the way, tunaona umekuwa na ukaribu na Chief na most of people wanamuassociate na sijui ni jicho la tatu, they say ako Illuminati.
Jicho la tatu. So okay, mimi siwezi sema mambo mingi. Juu mengi yeye anajua. Mimi nilienda pale tu kama marafiki. Na akanipatia maokoto, mimi nikarudi nayo.
Maybe ile interaction yako na Chief, how is he? 'Cause watu wana mistake kuwa ni kinda ako rude, ako na kiburi, anajisikia. Maybe wewe ulikuwa na one on one na Chief Godlove pale Tanzania. How is he in person?
Chief ako poa, ni mtu mkarimu sana. Ana furaha, anacheza. Unaona? Anakutembeza pale unataka.
And of course, Stevo, there was the last time you were in Tanzania, tulikuwa na pale na kina Mbosso, Chino. Maybe people really waited for mziki.
Kolabo. Unajua, ingefaa tufanye kolabo na Mbosso wakati alikuwa Wasafi. Unaona? So vile ametoka, so hatujui mali yako sasa, but tutamtafuta tu.
And of course, kwenye YouTube yako, you've dropped a bombshell, ngoma yako mpya, the latest. Guys, if you haven't watched Stevo's music, make sure umeenda pale, you watch that music. Inaitwa Thank You. What was the inspiration behind Thank You?
Behind hiyo ngoma, nashukuru wa Kenya vile wamenisupport kuanzia miadarati mpaka sasa hivi. So nilikuwa tu ngoma tu ya shukrani.
So specifically uliimbia mafans wako?
Yeah.
Naweza tuguzia pale kidogo.
Nasema maisha ni safari, kila hatua nina funzo, lenza pale mbali Kibera na Manane, hood pale ghetto, Hali yangu ilikuwa so messy, chakula hakuna, hela hakuna, masomo balaa, kila kitu kigumu. So watu waende wa watch hiyo ngoma.
Oh, so basically umeandika like from your upbringing venye umekuwa hadi where you are right now.
Yeah.
Of course umekuwa kwa mziki for so long. Mbona like haukuandika hii song kitambo, ni saizi umeamua uandike huo mziki?
Unajua kwa kila nyimbo kuna wakati wake. Huwezi andika ngoma, mimi wacha niandike hii. Yeah.
Aso maybe unaweza tuambia like tutapata ngoma wapi?
Pale kwenye YouTube ya Stevo Simple Boy 8. Yeah.
Au uko Spotify?
Spotify bado tutaweka huko kule kwa. Bado tunaongea, unajua pia huko paka utoe maokoto kidogo ndo ukuwe member.
Yeah, tuambie kitu tukimalizia, Stevo.
Mzidi kusupport hivyo hivyo. Mi sasa unajua nafanya vitu tatu. Mi ni msanii, mi ni actor, mi ni content creator, na pia mi mfalme mwenyewe, paka mfalme wa msemo na msamiati, haziwezi kosekana. Au sio?
By the way, tuliona there's one this vocal person anajiita Sabato Sabato. It was like Stevo aache mziki aingie content creation. At you're doing so well in content creation.
Okay. Okay, siwezi kaza kwa maoni yake, lakini unajua mziki ni talent. Unaona? Content ina boost mziki kwenda mbele.
Oh, okay.
Yeah.
Sawa sawa Stevo, we enjoy. Wacha pia sisi tutajaribu Raha. Raha Premium. Guys, that was One on One with Stevo Simple Boy. I'll pin his link down here below in the comment section. Make sure you click that link, usikize ngoma yake yenye amewashukuru nyinyi mafans wake, guys. Till next time, bye bye.
Thank you.
Yako mbele yako, mguze tu hapo kwa mgongo, mkune tu na hiyo mkono tu kidogo tu, mkune tu kidogo tu. Unasikiaje? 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 Haya, geuka, geuka sasa, geuka hiyo mkono ingine, hiyo mkono ingine sasa. Geuka. Haya, kuna mwenye amekukuna, kama amekukuna na nguvu, mkune na nguvu kiasi. Anasikiaje? Unasikiaje? Raha, si ndio? Kwa hivyo tumesema slogan ni I know kuna mtu Kariuki, ucio ni Kariuki? Huyu umekaa karibu na yeye. Ni Kariuki? It is Kariuki's? Eh? Sio ni Kariuki. Nipe mkono hapa hivi. DJ, I don't know if you have anything, you can start up with me. Nipe mikono yote hapa hivi pole pole. Yote hapo hivyo pole pole. We want to start enjoying the day. DJ, if you have anything, you can just give me the vibe. Ukiwa ready, nataka tunaanza pole pole tu, pole pole, si ndio? Ready my DJ? Peleka tu mikono hapo hivi tu. Pole pole tu. Pole pole tu. Wekelea what you have. Twende tu. Twende tu. Pole.